Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, wewe unayezidi kututazama hapa hapa BinaTv. Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo naamini unaenda kufaidika na hichi tunachoenda kukizungumza. Huyu ni kati ya vijana ambaye nimekutana naye, ana ndoto kubwa sana kuhakikisha kwamba anazitimiza, na ndoto hizo ni za kuwa msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na mimi nikaona sio vibaya tupige naye story, atuambie kwa nini ana ndoto kubwa kiasi hicho, kwa sababu kipindi mimi ananisimulia nikasema hii ni story ya kushare na washikaji na wapenzi watazamaji wa BinaTv. Mambo vipi bro?
Da, fresh bro.
Mzima kabisa,
Da, kama kaa nashukuru Mungu bwana.
au sio?
Yeah.
Kwa majina labda kwa yule mtu ambaye sasa ndo anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia BinaTv, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lazaro Jaron Nasake. Ya, natokea Mtambe juu pale. Ya, ndo ambako maskani ya michongo yote kwa pale.
Tuanze hapo hapo. Nimeona kipaji chako, nimetazama uwezo ambao uko nao mpaka nikawa nashangaa. Una kipaji kikubwa sana cha kuimba na cha kufanya mambo mbalimbali. Kilichokufanya sasa usiachie nyimbo na nini mpaka nikasema hey, hii shida iko wapi labda?
Ya, kiukweli kwamba unajua siku zote sio kwamba mtu anashindwa kuachia nyimbo kwa wakati, umeona? Ila anaandaa mazingira ile nyimbo na iandaa itapokelewa vipi. Ndio kitu ambacho kikubwa ambacho nakiandaa kwa sasa, kwamba nyimbo nikiacha nikisema niandae niachie leo, umeona? Watu wataipokea vipi? Je, na sitaki niachie nyimbo alafu upokeaji wa watu kwa mdogo, umeona? Natafuta kwamba endapo nikiachia nyimbo upokeaji wa, yani niwape attention kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ambacho ni kizuri alafu ni kikubwa, ili wakae tayari kwa ajili ya kupokea. Ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi nisiweze kuachia nyimbo yote. Yeah.
Sasa tunarudi mwanzo. Ulijitambuaje au ulijuaje kwamba bana mimi naweza kuimba, yani kwamba sasa hivi nataka kuingia kwenye game naweza kuimba? Nani alikwambia au ulijuaje?
Kipindi bado niko young young hivi, kuna bro moja alikuwa anaitwa Busy Brown. Yeah, alikuwa ghetto fulani hivi, studio ghetto, unajua home studio, yeah. Yeah, nilikuwa nikienda pale, unajua siku zote alikuwa na mambo ya PSPS kidogo, unajua ndio fresh mind, yeah. Tukawa tunaenda pale nacheza game. Alikuwa ni bro ambaye kikweli alikuwa na utu, umeona. Alafu alikuwa anafanya muziki, alikuwa anapenda muziki, umeona. Sasa kila nilikuwa nazidi kwenda pale nacheza game, mara ana kidogo ka zima game, anaingia kwenye mambo yake. Kipindi hiko tunatumia Audacity ya. Kabla ya Cubase alikuwa bado hajajua kuitumia vizuri, alikuwa anatumia Audacity, umeona. Sasa akaniambia, sasa ndo akaanza kuniconvince. Anaweka beat pale, anaimba, ananiambia imba, imba. Sasa kila akiniambia imba, imba, alafu tukiachana mbali na yeye kabla kwanza kuniconvince mimi niimbe pale ghetto. Yani hata hivyo nilikuwa nikisikiza nyimbo za wasanii waga nilikuwa na feel ile Unyamwezi, umeona? Yeah, kwa sababu nilikuwa kwenye masikio yangu nahisi kama nasikia kitu kizuri ambacho kitapeke na niconvince na mimi nianze kufanyaje? Nianze kukifanya. Sasa alipokuwa nikiniconvince bwana imba imba bwana imba beat hapo imba, akawa ananipa na njia kwamba muziki unataka nini unataka nini, akawa ananielekeza kwamba kiko vipi, yani upangaji pia unakuwa uko vipi, umeona? He, sasa nikajikuta kwamba kila hali naanza kuizoea na feel Unyamwezi na feel ile kuimba, umeona? Yeah. Akaanza kunipa njia ambazo zinatakiwa kwenye muziki, akawa ananipeleka TZ Beach, napiga tiza, ananielekeza fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Ya, nashukuru Mungu kwamba kila siku zilipokuwa nazidi kwenda, ya, nikajikuta kwamba naanza kujiona kwamba na mimi mtu ambaye naweza nikafanya kitu kikubwa katika nchi yetu pia, tukianza kwamba yani tukianza Tanzania mpaka nje kama kaka zetu walioanza wanavyofanya, umeona? Ya. Kipindi tunaendelea kufanya ule mziki, anazidi kunifundisha, tukatoa nyimbo moja, sema ilikuwa ni home studio, hatukuweza kuenda studio, tulipiga tutazipata, tukapiga na changamoto ambazo zilikuwa na husu maisha yetu ya mtaani. Ya, kuendelea hivyo hivyo, nashukuru Mungu nikaweza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Uko Wapi. Ya, nilifanya kwa Mass Monster studio, ilikuwa inaitwa Tutu Record. Baada ya hapo nikajikuta sasa nikaanza kujitafuta, mwisho wa siku nikajipata.
Sasa nadhani mmemsikia vizuri kwamba Kuna mtu alimpata akawa anamuonyesha njia na vitu kama hivyo, mpaka leo hii amekuwa msanii ambaye ana ndoto kubwa za kuja kuwa msanii mkubwa wa kuwakilisha Tanzania vizuri, Afrika na dunia kwa ujumla.
Yeah.
Kingine ambacho ningependa pia kukuuliza ni wasanii gani ambao ulikuwa unawasikiliza, ulikuwa unapenda namna wanavyofanya, yaani walikuwa wanakuvutia kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unajifunza muziki, lakini mpaka sasa hivi?
Kipindi najifunza mziki nilikuwa nikimsikia Barnaba naimba, nilikuwa na feel kitu anachokifanya kwa sababu alikuwa naimba, kuna baadhi ya nyimbo fulani ambazo nilikuwa nikizisikia, yani nyimbo ambazo zilikuwa na feeling, alafu alikuwa na ile yani akiimba mwenyewe ukitega sikio unasema da, yani uishiwi hamu nyamwezi wake, umeona. Kipindi hiko baada ya Barnaba nikaa namsikiliza sana, Mondi nikaa namsikiliza sana kabla hata Harmonize hajawa ya star. Sasa baada naye Harmonize naye kuja kutokana na njia zilizopita za Mondi, yani nikawa yani kila ninavyozidi kusikia mziki mzuri nazidi kupenda mziki mzuri the way mtu anavyofanya huo mziki. Ya hivyo yani.
Barnaba ni kati ya watu ambao walimvutia huyu kijana kuingia kwenye mziki ama kuona kwamba anapenda kile ambacho Barnaba anakifanya. Kingine ambacho tukizungumzie, unajua mziki sasa hivi umekuwa biashara. Ulishajisajili labda BASATA huko COSOTA na vitu kama hivyo, kwa maana mziki kwa sasa hivi unahitaji hivyo vitu kwa sababu umekuwa biashara kubwa, unawafanya vijana wanabadilisha maisha kabisa. Wewe kwako hili limekaaje?
Kwa swala hilo kwa kweli mimi kwa upande wangu ni bado kwa sababu nahisi kwamba connection ndio kila kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi niweze kufikia stage hiyo, lakini natumaini kwamba nitafikia, umeona hivyo, yani nitafikia kwa sababu hapa kwenye nilipo najituma mimi na so mimi ili mradi nipate hata kujichanga changa niweze kwenda studio, so kwamba na management yoyote ambayo inanisimamia mimi yeah, yani ni hivyo, yani najimanage mwenyewe, management yoyote ambayo inanisimamia mimi yeah.
Hapo hapo nikuulize, hivi unahisi kwamba management, yani msanii kufanya kazi peke yake na akiwa na management, kipi ambacho kinamfanya msanii kuenda zaidi, yani kwa maana kufanya vizuri zaidi? Kivyema awe na management au asiwe na management? Kwa sababu wasanii pia akiwepo kwenye management baadaye wanakuja kulalamika kwamba tunanyonywa, tunafanyaje. Wewe unadhani kizuri ni kipi hapa?
Kwa ukweli ambao naona mimi kwamba mtu akiwa kwenye management ambayo inamsimamia anafanya vitu vizuri zaidi kuliko mtu akiwa mwenyewe hivyo, kwa sababu unajua management inaweza kutafutia wewe kujulikana zaidi, kukupa connection kubwa kuliko ukiwa mwenyewe, connection kuzipata na kuwa ni vigumu, umeona ya hivyo yani, kwa sababu management ikiwa inakusimamia wewe ina maana kwamba inaweka hela na ile hela haitegemei kwamba iweke tu bila kuzaa, inataka izae, ndio maana wanawekeza kwako. Ehe, kwa hiyo kuna mikakati ambayo wanaiweka ili mradi iweze kurudisha ile hela na faida yake, umeona, kuliko ukiwa mwenyewe. Ukiwa mwenyewe kwa kweli kupush muziki uende na kuwa ni vigumu, umeona. Ukila wanaosema wananyonywa inategemea na management yenyewe na kumanage vipi, au huyo mtu ambaye anakumanage wewe yuko na roho gani, umeona, kwa sababu siwezi kusema kwamba kila management inamnyonya mtu, inakuwa sio kweli yeah.
Safi sana, na nadhani watu wanaenjoy sana wanavyoitazama interview yetu ya sasa hivi. Kingine ambacho ningependa kukuuliza, wewe ni watu gani ambao kabisa huwezi kulala nao, yani kwa maana kwa kuwa nao kama washikaji, ni watu wenye tabia za namna gani?
Kwanza kitu ambacho nakipenda kwa mshikaji, nampenda mshikaji ambaye kwenye shida mko wote, kwenye la mko wote, alafu simpendi mshikaji ambaye anajisikia kujiona yeye ndio yeye kuliko wenzake, kwa sababu unaweza nikasema kwamba kila mtu hesamu, umeona, wote tuko sawa, hata kama umenizidi kwa kiatu kidogo au kikubwa, usinifanye yani usitumie pale uliponizidi wewe ili uweze kunitesa mimi, umeona. Yani ushikaji mimi ambao siufagilii. Mimi napenda mshikaji kwenye shida mnasaidiana, kwenye la mnasaidiana, hivyo kwenye matatizo madogo madogo mnawekana sana, mnawekana sawa, umeona. Ndio kitu ambacho nakipenda kwa mshikaji.
Sana. Nikuulize pia, nadhani changamoto zipi sasa ambazo ushapitia hata huko mastudio, najua mnakutana na changamoto nyingi, zikakufanya ambako ukataka kuacha muziki au ukataka kukata tamaa kabisa, lakini unaweza ukashare na sisi ingawa ulizishinda ndio maana unaendelea na muziki. Changamoto ipi ambayo hutoisahau kabisa?
Kwenye masuala ya changamoto najua ndio chanzo cha mtu kufanya vitu vikubwa sana ya. Ukitaka kufanikiwa huwezi kufanikiwa hivi, lazima changamoto ziwepo. Ya, nishapita studio nyingi sana, umeona studio nyingi sana, Unafika pale mtu anakwambia embo, unakutana na producer, yeah. Producer unaambia bwana producer, bwana mimi naimba lakini kutokana na hali yangu ilivyo, yani sijapata kitu cha kuweza kunipushi, so ningependa unisimamie mdogo wako, ukinisimamia nitafanya kitu kikubwa zaidi, umeona? Yani kuomba support kutoka kwako, kwa sababu bado hujajiweza, yani huwezi kujisimamia mwenyewe. Na pia unapokuwa na producer, kama producer ana utu, umeona, ana utu, lazima atakuonesha njia kwamba pita hivi, pita hivi, pita hivi, ili mradi uweze kufika wapi, kufika pale. Ya, ila ninachoshukuru katika safari yangu ya muziki, nilipita studio nyingi sana, nilipita studio nyingi sana, nilidharaulika sana, lakini namshukuru kuna bro wangu mmoja ambaye anaitwa Thomas Monster, ya, ambaye aliweza kunirekodia ngoma yangu ya kwanza inaitwa Uko Wapi, na akaweza kunipa njia na akaniambia mdogo wangu muziki unataka nini? Ya, yani namshukuru sana, japokuwa katika pilika pilika tunajua maisha ya pale studio alipokuwepo, akaja akafukuzwa, umeona kwenye kufukuzwa yani ndio kawa muziki wangu kwa muda huo ulikuwa mgumu sana, kwa sababu nilishajiweka kwake na yeye alinipokea kama mdogo wake. Kipindi katika ile studio bado hakuna lebo yoyote. Ya, ndio kitu ambacho nashukuru sana, kwa sababu baada kunisimamia katika ile ngoma moja ambayo ilikuwa inaitwa Uko Wapi, niliweza kuona mwanga na pia akafungua njia, kwa sababu kila mtu aliyekuwa anasikiliza ile nyimbo akaniambia, mdogo wangu, unajua una sauti nzuri, sauti yako ifanyie mazoezi. Kwa watu ambao wanajua muziki, ya, waliweza kuni support. Nashukuru tangia ile nyimbo, tangia nianze kusikilizisha watu, hakuna hata mmoja aliyetoa kasoro, japokuwa ni kasoro ndogo ndogo tu ambazo zinarekebishika, kwa sababu before nilikuwa sijajua inakuwa vipi, lakini kwa sasa hivi nimejua. Natumaini kwamba ni vitu vizuri sana ambavyo vinakuja. Yeah.
Sawa sawa. Wewe ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako? Yaani kuna swali ukiulizwa linakukata kabisa. Swali gani hupendi kuulizwa na mpenzi wako?
Swali ambalo sipendi kuulizwa na mpenzi wangu, yani hili swali linahusu kwamba, yani linasimama katika kipengele cha kutokuaminiana. Yeah, unakuta unafanya kitu, unajua kabisa kwamba kwenye mahusiano kugombana kupo, yeah, kuchukizana kupo, lakini inabidi mvumiliane ili mradi mfike wapi mnapokwenda. Sasa unakuta kama mtu anakuuliza ni makosa kidogo, yani kosa kidogo tu anakuuliza hivi unanipenda kweli? Mimi najua unipendi tu, unajua mimi najua umetupanga. Sasa iko kitu kwa kweli mimi kitu ambacho sikifagilia afu sikipende, kwa sababu kama mtu anaweza kukwambia nakupenda alafu hujawahi kuona effect yoyote kutoka kwake ambayo inaita tofauti, kwa nini unaanza kumfikiria vibaya? Umeona? Yaani kitu ambacho kwa kweli sijatokea kukipenda, yani katika mahusiano yangu yote hivyo yani.
Unajua hivi kweli unanipendaga wewe?
Hivi kweli unanipenda? Kwa sababu unajua mtu anapokea mashaka ina maana kwamba hata yeye mwenyewe kuna roho ambayo inamconvince afanye vitu ambavyo vinakuwa hapo tofauti. Umeona? Kwa sababu anapoanza kukushuku wewe kwamba unanipenda kweli, ina maana kwamba yeye mwenyewe kuna kitu ambacho anakijenga kwenye moyo wake cha usaliti, kwa sababu ameshindwa kukuamini. Ya, ndio kitu ambacho sikipende, kwa sababu unajua kama unaweza kumpenda mtu na hujawahi kuona tofauti yoyote katika mahusiano yenu tangia mmeanza, ni vyema basi na wewe kutulia na pia kumwamini, kwa sababu unajua sio muda wote mnatembea, umeona, unapita huku unapita huku unapita huku, lakini moyoni kama ukeka kwamba bwana kuna mtu ambaye nampenda hivyo, kwa sababu uwezo ukaniambia dunia nzima utatembea utamaliza wote, uwezo kumaliza wote, utazunguka, lakini kama umeandikiwa moja ni moja, tuweze kuwa mbili. Yeah.
Ya, tumepiga stori nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu wanataka kujua sasa uwezo wako wa kuimba, kwa maana uwezo wa kipaji ambacho unacho. Kwa hiyo kidogo tuwaonyeshe
Utamnunulia nyumba, utamnunulia gari, hatokujali kwa shida kusema kupatia hata sukari. Utamkabidhi moyo, utamfunza na choyo, hatojali usemayo, mwisho siku atatupiria mbali. Siku hizi hakuna mapenzi, mapenzi yalikuwaga zamani. Penzi kidonda cha bibi za maisha yanatasamani. We mwenyewe si unajua, mwisho wa reli Kigoma. Kwenye ugonjwa wa mapenzi, wenye pesa ndo wanaopona. Mimi naogopa kupenda.
Namna ambavyo kijana ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania msupport sana, kwa maana ya kuingia kwenye social media ambazo atakutajia kwa ajili ya kusupport kazi zake ambazo bado hazijatoka na ambazo zishatoka pia. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kuambia kwa wale ambao mnaamini kwamba mna uwezo kupushi vijana kama hao ambao wana uwezo, wako mtaani Mjaribu kuwachukua na kuwasaidia kuwaonyesha njia ili wafikie ndoto ambazo wanaziota kila siku. Sasa nadhani mimi tumeongea vitu vingi na watu wameuona uwezo wako na wanahitaji sasa kukusapoti. Mtu akitaka kukusapoti anakupataje kwenye social media, maana Instagram na vitu vingine kama hivyo?
Kwenye social media ukihitaji kunisupport, ukienda pale Facebook utaandika tu Nasake Boy, Nasake Boy au NASAKE TZ pia napatikana. Tukienda Insta pia ukiandika NASAKE TZ pia napatikana ya. Ila tukija kwenye masuala ya YouTube hivi ya ukienda pale nako pia ukiandika NASAKE TZ pia nakuwa ni rahisi pia kunipata, kwa sababu yani ndo artist name ambayo naitumia, kwa hiyo sitaki kuchanganya changanya, hamna mambo mengi wala nini hivyo yani ya.
Mimi ni kushukuru sana, lakini nadhani labda ulikuwa unasema bana, leo nikiwa na BinaTv tulikuwa tunapiga story, kuna hichi kitu nitashare na watu. Una nini cha kuambia, yani labda mashabiki, wadau na vitu kama hivyo? Nafasi kwako bro.
Mimi cha kuambia kwamba tegemeeni mziki mzuri, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kuwa na ubora zaidi, kwa sababu hatutegemei kwamba mziki ambao unafanyika sasa hivi yani ni sawa na ule ambao ushafanyika kitambo, kwa sababu kipindi hata tukiangalia Monde anaanza na wasanii wanaoanza sasa hivi, unakuta kuna tofauti mkubwa sana ambao upo kati ya wasanii wa zamani na wa sasa hivi. Na pia niwaambie tu kwamba wakae tayari, kwa sababu ukiongelea Nasake Boy unaongelea kwamba msanii ambaye anakuja na ujio ambao kiukweli ujio mzuri, alafu ujio wake ni ambao unabeba ujumbe, alafu pia unaburudisha, kwa sababu amejipanga hivyo yani hivyo yani.
Wazidi kusupport.
Ya wazidi kunisupport, ila cha kufanya zaidi ili mradi uweze kupata hizi ngoma ambazo karibuni nataka niziachie. Ukienda pale YouTube sio mbaya ukisubscribe, tukienda Instagram sio mbaya ukinifollow ili uweze kupata muziki mzuri yani.
Mimi nikushukuru sana bro.
Da, na mimi asante na wewe pia kwa kuweza kunisupport kwa hilo.
Asante kwa muda wako. Safi sana. Ya si huyu anaitwa Nasake, mshikaji ambaye tulikuwa tunapiga naye story leo kwenye exclusive interview ambayo tumekutana naye. Ni mshikaji ambaye tumeona uwezo na kipaji kikubwa ndani yake, tukasema kwani tusiwaletee Watanzania wakaona namna ya kumsapoti. Wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mainterview makali kama haya ambayo tunakuwekea kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nakuongozea interview inaitwa Mr. Mapromo. Kaa na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.